Unajiri huku chama cha kitaifa cha wahudumu wa bodaboda kikitishia kufanya maandamano kila siku kuanzia Jumanne iwapo serikali haitamchukulia hatua polisi aliyetekeleza unyama huo. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa zaidi.
Hali ya simanzi na majonzi ndio inanikaribisha katika kijiji hiki cha Karioko Kiang'ondu, viungani mwa mji wa Chuka kwenye kaunti ya Tharaka Nithi. Purity Karimi mwenye umri wa miaka 50 hapa akiomboleza kifo cha mwanawe Willis Kiraku Mugambi aliripotiwa kuuliwa kwenye maandamano mjini Chuka kwa kupigwa risasi. Anachokumbuka kumhusu mwanawe ni jinsi alivyokuwa akiipenda familia yake na kila mmoja aliyekutana naye.
Sasa kijana alitoka hapa asubuhi akaenda kazi. By 6:20 tunapigiwa simu ati tukaambiwa ameaga na amedungwa risasi na polisi. Sasa nikikaa hapo nikauliza ile kosa alikuwa nayo ni gani, hata nikashindwa ni nini, sababu hiyo siku yote tukiwa hapa tukiambiwa kila kuwa kuna shinda mahali, kuna shinda na mtu, hatukusikia.
On Sunday, that is Sunday, yesterday, nilikuwa niende kulipa mahari ndawali, twende tulipe mahari ili afanye harusi. Sasa umeona vile imekuwa pandale ya harusi, mambo imeingia, hiyo imetupiga sana. Ameacha mjane na watoto wawili very young.
Kwa mjibu walioshuhudia tukio hilo, Willis Mugambi ambaye ndiye mwenyekiti wa huduma bodaboda kwenye kaunti ya Tharaka Nithi aliuliwa alipokuwa akijaribu kutuliza hali wakati wa maandamano hayo kwenye barabara kuu ya Meru Nairobi, baada ya polisi kuwarushia vitoza machozi waandamanaji. Mkewe Willis, Christine Mwende, ambaye ameachiwa familia ya watoto wawili, sasa anaitaka Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba waliohusika na mauaji ya mumewe wanakamatwa na kuwajibishwa. Aidha, anasema taarifa za kifo cha mumewe alizipata baadaye jioni, hali iliyomshinda hata kueleza wanao kutokana na masikitiko makubwa.
Mi nataka justice. Justice tu ndo nataka, sababu ili alikuwa anatetea haki ya wanyonge, na hata hiyo risasi venye alipigwa haikuwa ati ni ajali ati nini, ilikuwa kitu planned. So mi nataka justice kwa Willy, na injalishi atakaa mochari siku ngapi ama miaka ngapi, hadi justice ipatikane ndo namtaka azikwe hapa nyumbani.
Kamanda wa polisi wa Tharaka Nithi Donath Ariga hata hivyo amehakikishia familia hiyo kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha kifo cha Willis, huku akiwaomba wakazi kushirikiana na polisi katika uchunguzi huo. Yanajiri huku chama cha kitaifa cha huduma wa bodaboda kikitishia kuwashinikiza wanachama wake kuandamana kila siku kuanzia Jumanne hadi pale haki itakapotendeka kwa familia ya Mugambi.
Na tunatuma kwa serikali hii, hatubembelezani. Aidha mshike ule askari mwenye aliua huyu kijana, ama tuweke maandamano Kenya mzima. Hii hata itashinda ile ya Raila yenye alikuwa ameweka hii Kenya. Tutafanya maandamano yenye hamjaiona, na mpaka ule mtu ambaye alipiga huyu mwenzetu risasi apatikane.
Ikumbukwe Jumapili, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikituma kikosi maalum kuanzisha uchunguzi kuhusu mauaji hayo, akiomba wakazi kuwa na subra wakati serikali ikiendeleza uchunguzi huo. Sam Amani, KTN News.
Hayo yakijiri kutoka juma hili, bunge litakaporejelea.